William Ruto amesema kuwa serikali yake inalenga kutumia sera mwafaka zilizopo na rasilimali zilizowekwa kuhakikisha kuwa taifa la Kenya linashuhudia mabadiliko ya kuafikia hadhi ya taifa lililostawi. Rais ambaye alizungumza alipokutana na mabalozi walioelekea kuwakilisha Kenya katika mataifa ya kigeni alisema kuwa mchakato huo umeanza na kwamba hakuna kurudi nyuma. Victor Kayanda anaarifu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Mjadala mkali kuhusu iwapo Kenya ina uwezo wa kuafikia hadhi ya taifa lililostawi hivi karibuni unapoendelea nchini, Rais William Ruto amesisitiza kuwa safari ya kufikia taifa la Singapore imeng'oa nanga na kwamba ni sharti mwaka huu kushuhudiwe mabadiliko makubwa ya kimaendeleo hapa nchini.
You are aware there is already a national discourse on where we want Kenya to be. Because we believe there is greater potential for our country in many respects. That Kenya should not be in the place where we are. We deserve a better place. We belong to a better place.
Rais ameeleza kuwa tayari serikali yake imeanza kukusanya fedha kwa kuuza hisa za serikali katika makampuni mbalimbali kama vile Kenya Pipeline, fedha ambazo anasema zitatumika tu kwa ajili ya kubadili miundombinu ya kitaifa.
Yesterday, we began the first step when we went to the capital markets to raise almost 120 billion Kenya shillings using the Kenya Pipeline IPO. In the next month or so, we will have raised that money and its application, as I have clearly stated, will be solely for the development of infrastructure.
Rais aliyezungumza alipokutana na mabalozi watakaowakilisha Kenya katika mataifa ya nje amewataka mabalozi hao kuhakikisha wanachangia kwa njia moja au nyingine katika azma ya kubadili sura ya kitaifa.
We will be working collectively, those of us serving within the Republic and those of us serving outside Kenya, towards a common goal of elevating the status of our country to a first world country. I believe and I am convicted that it is a possibility that is achievable.
Haya yanajiri huku mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akiinadi Kenya nchini Ufaransa kama kitovu cha uwekezaji barani Afrika.
And for us as Kenya, we really feel honored to be the first non-French speaking country to be participating in this forum. A lot of the nations represented here have had this forum held in their countries at different times.
Caro Christopher, Undugu TV.